Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, hii hapa ni update kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana, tumegundua kwamba ana spend time na wanae, ana spend time na Tiffah pamoja na Prince Nillan, lakini moja kati ya vitu ambavyo ameamua kufanya pamoja na watoto wake ni kwamba amewapeleka kwanza katika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuenjoy na kuspend time now. Amewaonyesha vitu ambavyo anamiliki na vitu ambavyo anasimamia kwa ujumla, kama vile amewapeleka katika Wasafi Media na sehemu nyingine tofauti tofauti kama vile kwenye kiwanda kile cha Pepsi. Kama unavyofahamu ni kwamba kwa muda mrefu sana sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni balozi wa Pepsi kwa upande huu hapa wa Tanzania, Dar es Salaam, kwa upande wa Afrika Mashariki kwa ujumla. So ni kwamba watoto wana have good time na pia vile vile Diamond ameamua pia awe yuko nao karibu sana, yani ukaribu ambao sasa hivi unaonekana kati ya Diamond na wakina Prince Tiffah pamoja Princess Tiffah na Prince Nillan ni ukaribu wa hali ya juu. Ni kitu kizuri sana, watu wengi sana wamefurahishwa na kitu ambacho Diamond anafanya, ni kwa sababu ni takriban miaka 2 hajawa nao karibu, lakini inasemekana kwamba atakuwa nao karibu kwa muda wa wiki nzima. Ni kwamba kuna habari nyingi sana ambazo zinaendelea ziko chini ya carpet kuhusiana na familia hii hapa ya Diamond Platnumz. Cha msingi zaidi kuwa karibu na channel yetu ili tukupe update zote ambazo zinahusiana na ujio wa Zari hapa Bongo na kinachoendelea kati ya mahusiano ya Diamond Platnumz na wanae na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari mwenyewe the boss lady. So moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi tunaviona ni ukiachana tu na kutapakaa kwa picha katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, katika page tofauti tofauti zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari pamoja na familia yake kwa ujumla. Kuna update nyingine ambazo zimetokea hivi karibuni, nikaona na zenyewe pia bora nikusogezee hapa ili ujue kwamba nini kinaendelea katika familia hiyo ya mtu mzima Simba Chibudi Chibudei. So cha kwanza kabisa ni kwamba leo asubuhi kabisa na mapema tumekutana na video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha watoto wa Diamond Platnumz, nazungumzia wale wakina Princess Tiffah akiwa na mtoto wa dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, Esma Khan, wakiwa studio. Studio hii hapa tumeshazoea tukimuona sana sana Diamond Platnumz pamoja na Estokizi, lakini wakiwa wanaandaa madude mapya, yani wanaandaa madongo na mawe mapya, yani new hit every day, wakiwa wanashinda sana humu, na picha nyingi sana zinaonyesha zinamuonyesha Diamond akiwa humu ndani, na pia vile vile tunamuonaga pia baadhi ya wasanii wengine kama kina Mbosso ambao wako karibu na lebo hiyo ya WCB. Lakini sasa kwa bahati nzuri ni kwamba studio ile ile ambayo tumeisha ikariri, ambayo tunaifahamu vizuri kabisa, ni studio ambayo inapatikana nyumbani kwa Diamond Platnumz, ni kwamba bwana ameonekana Tiffah mule ndani pamoja na binamu yake, tunaweza kusema hivyo, ambaye ni Taraji wa Kuache, mtoto wa Esma Platnumz, wakiwa wanarekodi wimbo ambao unafahamika kwa jina la I Need Your Love. Hii bwana imepostiwa na Mama Dangote mwenyewe katika peji yake ya Instagram, ikiwa tu ni muda mfupi sana umepita, ameonyesha video kama nilivyokuwekea hapo mwanzoni mwa video hii, ikiwaonyesha Taraji pamoja na Princess Tiffah wakiwa wanaimba. So kama tunavyofahamu ni kwamba kwa watoto wa Esma Platnumz hii sio mara yao ya kwanza kuwepo na kuwa wanaimba, yani kuimba katika nyimbo za Diamond Platnumz. Kama ni mfuatiliaji mzuri na mchambuzi wa muziki au unafuatilia kiundani ngoma anazotoa Diamond Platnumz, basi utafahamu kabisa kwamba moja kati ya mtoto wa Esma Platnumz, namzungumzia moja kati ya watoto wa Esma Platnumz wameshawahi kushirikishwa katika wimbo wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ule wimbo wa Dangote Babalao, wimbo wa Babalao, yani ule wenyewe, mule ndani kulikuwa kuna sauti ya mtoto wa Esma Platnumz alikuwa akiimba, kuna sehemu pale ya kama unakumbuka vizuri katika ule wimbo wa Babalao ni kwamba kuna sehemu ambayo ni mmoja kati ya watoto wa Esma Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni Tahia Platnumz, aliimba sehemu ile ya kama unakumbuka kuna sehemu Diamond aliimba wanaforce bifu mseleleko.
Tumewakwepa. Ile sehemu ni kwamba kulikuwa kuna sauti ya mtoto wa kike anaitikia, alikuwa ni Taraji Platnumz. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo hapa sio mara ya kwanza kwa watoto wa Esma Platnumz kushirikishwa katika nyimbo. Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi ukashangaa sana kuona katika wimbo unaofuata tukasikia sauti za watoto hapa na pale, ujue kabisa basi ni Tiffah pamoja na mtoto wa Esma Platnumz ambao kwa sasa hivi tumeona wakiwa studio kwa baba yao wakiwa wana record. Kwa hiyo hiyo ndo video ambayo sasa hivi imesambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Tiffah akiwa studio ana record, na pia vile vile Mama Dangote ameposti video hiyo kisha akaweka pale chini caption inasomeka kwamba tupo jikoni. Bwana Esma akaja akajibu pale, oh my babies, yani wanaye amewaona wakiwa jikoni. Lakini hiyo sio clip ya pekee ambayo tumeiona. Kuna clip nyingine tena imesambaa tena ikimuonyesha mtu mzima pia Diamond Platnumz akiwa gym, kwa sababu tunamfahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni watu ambao wanazingatia sana swala zima la physical fitness, bwana, physical appearance na vitu vingine kama hivyo. Akiwa kama star mkubwa sana hapa Bongo, lazima ufuatilie pia swala zima la muonekano. Sasa katika muonekano bwana, ni kwamba tunajua kabisa kwamba Mondi huwaga anaingia gym mara kwa mara, na round hii hapa yuko na wanaye, hawezi akakaa wiki au siku tatu nne bila kuingia gym kupasha kidogo. Basi ameingia gym na kama kawaida, kama unavyofahamu sasa hivi Diamond yuko karibu sana na wanaye, basi tumemwona akiwa na roho yake Tiffah Dangote, wakiwa mule gym wakiwa wanafanya mazoezi, yani zile punching za hapa na pale, anampa pale, anamfundisha box, yani 1 2 1 2 tumeziona nyingi sana. Hiyo video pia tumeiona katika story, Insta story pale juu ya Diamond Platnumz akiwa anamfundisha mwanae jinsi ya kupiga ngumi za hapa na pale kama boxing fulani hivi training, ni mambo fulani hivi kwa ajili ya self defense. Hapo baadaye unajua tena uwezi jua inaweza ikatokea lolote, basi ujue kabisa kwamba Tiffah bwana yuko vizuri, amefundishwa ngumi na mtu mzima Diamond Platnumz. Ni vitu ambavyo kiukweli ni moment ambazo kama mzazi anatakiwa kushare na familia yake, na ndio hicho kitu ambacho sasa hivi anakifanya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Diamond hana kazi nyingi sana, lakini ni kwamba tunamuona tu akiwa sana sana na spend time na wanaye, yani amededicate almost hii wiki, inavyosemekana kwamba amededicate wiki nzima hii kwa ajili ya kuspend time na kuhave fun na wanaye wakina Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ukiwa kama mzazi kufanya hivyo, kwa sababu watoto nao pia wanahitaji malezi ya pande zote kutoka kwa baba na kwa mama, na hicho ndo kitu ambacho wanaweza wakakikumbuka mpaka wanapokuja kuwa wakubwa. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Swala zima la Diamond kuwahusisha au kuwaonyesha na kuwaonyesha njia au kuwarithisha mapema kabisa wanaye vipaji na vitu ambavyo yeye anavifanya, kuwaonyesha na kuwaonyesha kitu gani anafanya na kitu gani wasifanye, na pia vile vile ku have fun kama vile kumfundisha Tiffah ngumi, kuwaingiza studio, kuwapeleka Wasafi TV, kuwapeleka sehemu ambazo anafanya katika kampuni ambazo anashirikiana nazo kibiashara na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu kizuri au ni kibaya? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe kwa ajili ya update zaidi.